Kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga utakaofanyika Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2022, 255Futball tumeona tuje na tathmini ya kiufundi zaidi ili kukupa wewe msikilizaji wetu picha ya namna mchezo utakavyokuwa. Je, magoli yatapatikana kwa kuzingatia safu za ushambuliaji, maelewano ya mifumo na mashambulizi kiufundi, pamoja na mambo mbalimbali ya kiufundi. Hivyo ningeomba uungane na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili niweze kukupa kiufundi namna gani vita itakavyokuwa kwa kugusia safu za ushambuliaji. Simba chini ya Mgunda na Yanga chini ya Nabi zote zinatumia mfumo wa 4-2-3-1. Na leo tutazungumzia zaidi eneo hili, yani eneo la ushambuliaji. Simba ina Moses Phiri kama mshambuliaji wa kisasa akisaidiwa kwa ukaribu na Chama ambaye anasimama nyuma ya mshambuliaji, na Augustine Okrah ambaye ni winga mwenye kasi na maarifa makubwa ya kutengeneza mabao kwa pasi zake za V. Sasa tuje kwenye eneo la takwimu zao na ufanisi, kwani miongoni mwa vitu vinavyowatenganisha ubora wa washambuliaji basi ni ufanisi wa kutumia nafasi. Moses Phiri amecheza michezo mitano sawa na dakika 409 akiwa na mabao yake 4 na asisti 0. Huku Chama yeye kwenye michezo yake mitano ana asisti 1 na bao lake 1 sawa na kuchangia upatikanaji wa mabao mawili, na Okrah akiwa na bao moja pekee kwenye michezo minne. Maana yake ni kwamba nyota hawa watatu kwa pamoja wamehusika katika upatikanaji wa mabao 6, ambapo Simba kiujumla imefunga mabao 11, ambapo ni sawa na kusema Chama, Phiri na Okrah wamehusika katika upatikanaji wa mabao ya Simba kwa asilimia 54.5. Safu ya ushambuliaji ya Yanga nayo ikiongozwa na Fiston Mayele ambaye katika michezo mitano amefunga mabao matatu bila asisti. Stephane Aziz Ki anayecheza nyuma ya mshambuliaji amefunga bao moja na hana asisti. Faisal Salum akiwa na mabao matatu hana asisti. Hivyo chini ya Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki na Faisal Salum wamehusika kuchangia upatikanaji wa mabao 7, ambapo Yanga wamefunga mabao 11 sawa na Simba yenye mabao 11. Hivyo Mayele, Faisal pamoja na Aziz Ki kwa pamoja wamechangia upatikanaji wa mabao ya Yanga kwa asilimia 63.6. Hiyo ni kwa ufupi kuhusu safu za ushambuliaji za timu zote mbili. Sasa tuje kwenye mechi husika ambapo Yanga na Simba zitakuwa zikichuana kwa kuangalia mapungufu ya kiufundi ukilinganisha na aina ya washambuliaji waliopo katika timu zote mbili. Tuanze na Yanga. Kwa asilimia kubwa sana Yanga wana madhaifu makubwa ya kiulinzi, kwani ukitoa ukweli kwamba wana clean sheet mbili tu katika michezo mitano waliocheza, ila namna wanavyoruhusu mabao inashangaza. Mfano, katika mchezo dhidi ya Al Hilal mkondo wa kwanza uliofanyika Benjamin Mkapa, walifungwa bao ambalo lilitokana na mpira mrefu kutoka eneo la kiungo kwenda pembeni kwa Yasir Muzamil, na Muzamil kufanikiwa kumtoka Kibwana na kumwekea Mohamed Abdulrahman aliyefunga bao. Jambo la kushangaza ni kwamba katika mchezo wa marudiano uliofanyika nchini Sudan walifungwa bao la aina ile ile na aliyetengeneza na aliyefunga ni wale wale. Hii inakupa picha kuwa Yanga wanarudia makosa kwa kuruhusu sana kukaribisha mashambulizi maeneo ya pembeni. Hivyo fikiria, Simba inamtumia Augustine Okrah kama silaha yake kubwa katika kushambulia maeneo ya pembeni. Kama Yanga hawatarekebisha hili, basi Okrah anakuwa na uwezekano wa asilimia 60 kutengeneza bao kutokea pembeni. Pia Yanga wana madhaifu ya eneo la kiungo na mabeki wa kati. Kumtumia Khalid Aucho eneo la kiungo mara kwa mara amekuwa akiishia kukabia macho. Hii inapelekea safu yake ya ulinzi kufikika kirahisi. Ukizingatia mabeki wa kati ambao ni Mwamnyeto na Dickson Job sio walinzi wenye uzoefu wa kukabiliana na washambuliaji wasumbufu na wenye kasi. Sasa Simba wametengeneza silaha kubwa katika kushambulia eneo hilo kwa kuwatumia Moses Phiri na Clatous Chama, ambapo Chama ana uwezo mkubwa wa kutengeneza bao maeneo haya, ambapo Phiri ana uwezo mkubwa wa kushuka chini kupokea mipira katikati ya mstari na kupanda nayo. Ana uwezo mkubwa kukabiliana na walinzi na ni mpigaji mzuri. Hivyo kama itatokea Yanga hawataangalia namna ya kurekebisha hili, watajikuta wanaruhusu bao eneo hili. Hivyo kiufupi, safu ya ulinzi ya Simba ni hatari. Maeneo ya pembeni anapotawala Augustine Okrah, katikati eneo la 14 anapocheza Chama, pamoja na eneo la 18 ndani ya boksi kutokana na ufanisi wa Moses Phiri. Pia safu ya ushambuliaji ya Simba haitumii mipira ya vichwa kama mbinu ya kufunga mabao, kwani katika mabao hayo 6 ni bao moja pekee alilofunga Phiri kwa kichwa chepesi kilichotokana na free kick ya Chama.
Ila anaongoza kwa ubunifu kutokana na akili kubwa ya Chama kwenye kufungua safu ya ulinzi kwa pasi zake. Cha kubadilisha ni kwamba Yanga inaruhusu zaidi mashambulizi eneo hili anapocheza Kibwana na Lomalisa, hivyo Okra angesogezwa hapa ili kuiweka matatani zaidi safu ya kiulinzi ya Yanga. Tukija kwa upande wa Yanga na mapungufu ya Simba. Kwa kuangalia aina ya mashambulizi ya Yanga, wanapendelea zaidi kutumia mipira ya cross, kwani Yanga ndiyo timu inayoongoza kwa kupiga cross nyingi ikiwa imepiga jumla ya cross 55 mpaka sasa. Hii mbinu inaweza isiwe na faida mbele ya Simba kwa sababu watu wanaoweza kucheza mipira ya hewani katika safu yao ya ulinzi wanao kama Henock Inonga na Joash Onyango. Hivyo uwezekano wa kupatikana bao kwa mpira wa hewani ni asilimia 25 pekee. Njia ya pili ni pamoja na kumtumia Faisal Salum katika mipira yote ya pili inayoangukia eneo hili na kupiga golini. Mbinu hiyo imezaa sana matunda kwa Yanga, kwani Faisal ana mabao mawili ya aina hii dhidi ya Simba. Hii inatokana na Simba kucheza na viungo wawili wakati ambao ni box to box kuliko holding midfielder. Hivyo mara kadhaa wanapopanda kutoa shinikizo maeneo hayo panabaki wazi na ndipo inapotokea aina hiyo ya mashambulizi. Uwezo wao kwenye ubunifu chini ya Stephane Aziz Ki ni mdogo, hasa wanapocheza na safu ya ulinzi yenye kupenda kulinda. Hivyo 255Futball tunaona mzani unaelemea zaidi kwa upande wa Simba kushinda kwenye mchezo huu. Ila hata wewe unaweza kunipa maoni yako. Unaipa nafasi timu gani kuondoka na ushindi katika mchezo wa tarehe 23 kati ya Simba na Yanga? Usiache kusubscribe. Asante.